Ndani huku kwenye jamii yetu kuna taasisi ambazo zinaeneza mambo ya ushoga kabisa. Mimi jana juzi yes, nilikuwa nimekaa sehemu fulani, akaja mdada anatafuta mashoga, anawagawia vidude hivi hivi. Nilivichukua, tukamhoji, tukamtia ndani. Hivi tunavyoongea yuko ndani, hana hata barua ya mkurugenzi ya kumruhusu kwamba afanye kazi katika eneo letu. Wako tu kule kwenye mabaa, kwenye kumbi za starehe, kwenye nini, wanakagua, wanachukua majina yao, wanachukua information zao, alafu baadaye ilikuwa wawaite, sijui wawaambie jambo gani. Hali ni mbaya, viongozi wa dini, yaani sasa hivi ni vita kati ya giza na mwanga. Lazima tusimame kwenye mwanga. Ndio maana tunapata mabalaa ya kutosha, mvua za ajabu, kama sio mvua kiangazi cha ajabu, kama sio kiangazi magonjwa ya ajabu. Yote haya tumefanya machukizo mbele za uso wa Bwana. Naombeni sana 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 wazazi, turudi kwenye wajibu wetu. Viongozi wa dini tusimame kwenye jambo hili, tusimame, tusimwonee mtu haya, tusimame tuseme ukweli na tukemee, kwa sababu tamaduni zetu, mila zetu na desturi zetu haziruhusu jambo hili. Na nimsikia shehe anasema kwamba sheria zetu zikoje. Nikuhakikishie shehe, hakuna sheria ambazo ni nzuri ambazo zinakemea mambo ya ushoga kama sheria ambazo Tanzania tumetunga duniani.
Ndoa za jinsia moja na ushoga na ubarzuli na ubakaji na dawa za kulevya na vyote hivi vinatumwa, na vikitumwa ndo watu wanatumika. Kwa hivyo wako watu wanatumika katika mkoa wetu, na sisi tunasema tuko kidete, tutapiga vita na tutashirikiana na mkoa na tutashirikiana na wananchi wote na mashehe na walimu inshallah.
Tusipolisema lazima tutalisema tu, kwa sababu tunaona shida na changamoto zinazoendelea. Na kibaya zaidi, jambo hili linatuhusu sisi wa baba. Twendeni tuseme. Ukisoma kwenye Biblia kuna sehemu Mfalme Daudi anamuita mtoto wake Mfalme Suleiman, anamwambia, naomba nisome. Anasema, basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Suleiman mwanaye akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari ujionyeshe kuwa wewe ni mwanamme. Anamwambia Suleiman, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ulifanyalo na kila utazamalo. Asalamu alaykum. Wakina baba, tuseme na vijana wetu kama jinsi mtumishi wa Mungu Daudi anamwambia Mfalme Suleiman, nenda umwambie kijana wako ajionyeshe yeye ni mwanamume na sio hiyo kazi nyingine.
Ndugu zangu, wengine wamezungumza kuhusu kelele za dunia sasa hivi juu ya masuala haya ya ndoa ambayo ya Jumuiya ya Maridhiano. Hatuiti ndoa ya jinsia moja, tunaita ni ndoa chafu. Hatuiti mapenzi ya jinsia moja, tunaita mapenzi machafu. Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa DC, viongozi wa dini wamepiga kelele sana, vyombo vingi vimepiga kelele sana. Kazi imebaki kwenu Bunge, mtunge sheria inayoweza kuendana na kelele zilizopigwa na viongozi wa dini kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa DC, imebaki kwenu serikali kupitisha maamuzi yanayoweza kufanya hizo kelele za viongozi wa dini ziweze kuwa na mashiko katika haya mambo ya mapenzi machafu na ndoa chafu.